Sasa kama nilivyosema kwamba kutokana na jitihada za kuendelea kuelimisha wakulima juu ya moja, tija ya uzalishaji, tunaweza tukatumia mwaka mzima shambani, lakini mwisho wa siku tukavuna sifuri. Hii haitakuwa na maana yoyote. Kwa wakulima ni lazima na sisi tunakubaliana kimsingi kwenye vikao vya idara, lakini pia vikao vya wadau, wataalamu lazima wajielekeze zaidi kwenye uchumi wa uzalishaji kwenye kilimo. Bila hivyo tukasema panda kwa nafasi, panda mbegu bora, tumia mbolea, yani haina maana kwa mkulima bila kumwambia kwa nini. Kwa nini ina mantiki zaidi, kwa sababu ndio atakuwa amejua kipande hiki akiamua kulima mahindi na akaweka practices hizi atazalisha hivi na itakuwa imekuwa tofauti na kuweka zao hili, hata kama hatatumia practice au ametumia practices hizi, na yani ule uzito wake, cost benefit analysis. Unajua kwenye mfumo wa kilimo wa taaluma hizi za kilimo, sio kila level ina uchumi. Wengi tumekwenda kusoma tunasema ni ugani, tumerudi tunakwenda nenda ukawe afisa ugani pale, lakini bila kuwa na taaluma kidogo ya uchumi, wala ukusema tu cost benefit analysis kwa mkulima hujamaliza, kwa sababu mkulima ana foregoing na nini afanye aache nini. Hiyo ndio uchumi wenyewe. Kwa sisi tunapeana sessions za kufundishana hiyo cost benefit analysis kwenye idara na kwenye vikao vya wadau, ili tunapoenda kule ukamwambia mkulima panda kwa nafasi. Kwa mfano kwenye ekari moja ya mahindi lazima tumwambie expectation ya spacing hii, tunategemea miche kadhaa kwenye shamba lako. Kwa hiyo tunasema walau 20,000 kwenda mpaka 21 kwenye ekari moja ya mahindi uwe nayo, ndio utaweza kurealize hiki kilichosemwa kwenye mfuko wa mbegu kwamba una uwezo wa kuvuna gunia 30 mpaka 40. Kama mkulima anaweka mtaji wake pale shambani, apewe mazingira ya mwisho wa siku kupata faida. Atapata faida kulingana na soko aliloliona linamlipa. Sio mkulima awe ni kama mlezi wa watoto yatima. Yaani watu wanaoshinda wanakwenda kwenye shughuli zao za biashara, ikitokea tu sokoni bei imepanda, jamani bei imepanda, serikali inasema sasa mahindi yasisafirishwe kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho hiyo nadhani msimamo wa Mheshimiwa Rais mmeuona na Mheshimiwa Waziri wetu kwamba sasa hivi hakuna interventions kwenye kuzuia masoko, isipokuwa masoko yabaki wazi, mnunuzi aje na hela yake anunue kwa kadri wakulima wanavyojisikia kumuuzia. Sasa hiyo ndio ina motivate pia mkulima kusema nikiweka inputs huku nitakuwa na uwezo wa kucontrol nini bei ya mazao yangu. Kwa hiyo hii inayo ina influx, ina motivate wale wakulima ambao wameelimika, wakulima ambao wameadopt, wanakwenda kwa nguvu zote shambani wakijua wanao uwezo wa baadaye kufunga ama kufungua. Lakini nije kwenye swala la viwanda hapa mjini, kwenye eneo letu hili la mji, viko viwanda viwanda vidogo na viwanda vya kati, hasa kwa mazao makubwa mawili. Moja ni zao la alizeti. Kwa hiyo nimesema kwamba kwenye uzalishaji sisi kwenye alizeti hatuko juu, lakini kwa sababu ya mji na kwa sababu ya uwepo wa miundombinu, upatikanaji wa masoko, uwezekano wa kusafirisha mbegu kutoka maeneo ya mbali kuleta hapa mjini na mtu akaendelea kusindika na akapata masoko ya mafuta, tuna viwanda zaidi ya 44 hapa mjini. Na kati ya hivyo tuna viwanda vikubwa vitatu, viwanda ambavyo ni vya kati kwenda mpaka vikubwa. Sasa viwanda hivi vina mahitaji makubwa sana ya mbegu. Kwa bahati mbaya kwa sasa hivi takwimu za sasa hivi sina, lakini mahitaji haya yanaongezeka kulingana na intensification ya machineries za viwanda hivi. Hao wasindikaji Wana intensify kila wakati kulingana na machinery na teknolojia zinazopatikana.